Mimi kwa maoni yangu, ndugu mwandishi wa habari, toka pale tulipopata uhuru 61 kurudi nyuma hatukuwa na hali hii. Hapa tulipokaa ulikuwa msitu wa nyika. Hii miti unaiona ndio ilikuwa miombo kwa wakati huo na wanyama mbalimbali. Pale Manzese unapopaona palikuwa panapandwa miogo mpaka uwanja wa Majimaji.
Eh?
Tumeanza na majani mwaka 1966.
Mwaka gani huo? Aise? Ilikuwa ni shamba la miogo.
66 kurudi nyuma hapa pote palikuwa shamba la miogo kutoka Manzese kuteremka mpaka huku chini. Shamba la miogo hili. Tunaingia saba uwanja wa majani. Tulianza na uwanja wa majani. Tukaja tukaweka matete mpaka tulipompata mzawa wa nani mkuu wa mkoa, ndipo alipobuni mbinu ya kutuhamasisha kila kaya au kila kata au kila mji ufyatue matofali na kuanza kujenga jengo lile la uwanja wa Majimaji. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa yule asiyozaliwa wakati ule aache maneno ya kipuuzi, aache kabisa maneno ya kipuuzi. Aliyozaliwa wakati huu toka huru kuja huku atakuwa mjinga wa fadhila, kwamba wakati tunapata huru palikuwaje na mpaka sasa tulipofikia tukoje. Kwa sababu kutoka Songea mpaka Mbinga inabidi lazima mlale njiani, mpaka Mbamba Bay mtafika kesho kutwa asubuhi.
Songea Njombe.
Mna siku tatu hapa njiani hapa Lutukila, Lukumbulu. Lazima Lukumbulu mlale kwa sababu palikuwa na mlima pale wa ajabu ya Mungu, hampandi hamshuki, na masika ni kabisa, mnaweza mkakesha pale siku saba. Songea haikuwa na nyumba pale station polisi, ndipo palipokuwa kiwanja cha ndege,
Kituo cha polisi cha Songea.
kituo cha polisi. Naomba uirushe hiyo habari hizo wazisikie. Machinjio ya ng'ombe Songea Girls. Afadhali ya sasa manispaa wanaweza kukupimia heka moja ukakaa humo. Wakati ule tulikuwa na umbali wa kutoka hapa mpaka kumfikia jirani, hata kama umefiwa pana kazi.
Nyumba za bati zilikuwa za kuhesabu.
Nyumba za bati hata National Housing ile zilikuwa za majani zote zile. Zile mwaka 964 National Service ndio waliokuja kubomoa pale na kuanza majengo pale. National Housing ikajenga. Lakini waliobomoa pale ni National Service.
Zilikuwa kabla ya 64 za nyasi.
Zilikuwa kabla za 64 ni za nyasi. Mabasi hayo tulioanza nayo kwanza Titiko
Titiko mwaka gani?
mwaka 1961, 62, 63, 64 hii Titiko tumeikuta.
Ndio ukisafiri nayo toka Songea, Njombe,
Njombe, yani hapo kufika pana kazi.
Dar es Salaam ulikuwa mnatumia muda gani sasa? Kama unatoka
Sasa Dar es Salaam labda ndani ya siku 4 mpaka kufika Dar es Salaam. Na lami mpaka tuikute ile ya taifa ni hapa Makambako.
mlikuwa mnaikutia Makambako.
Makambako ndiko tunaikuta lami kujua hiki nini sasa. Wangoni sasa tunajua hichi cha serikali kwa viongozi wetu toka baba wa taifa Mheshimiwa Baba Mwinyi, Mheshimiwa Baba Mkapa na kijana wetu Jakaya Mrisho Kikwete, wamefanya kazi kwa sababu huwezi kubadilisha hali ya watu au familia yako kwa siku moja.
Kwa hiyo leo.
Wote wakasoma darasa moja, wakafaulu darasa moja na wakenda kazi moja, haiwezekani. Wanakwenda awamu kwa awamu. Binadamu ana mapungufu au marais wetu kuna mapungufu, lakini yale mapungufu tunasema pamoja na hivyo, mimi kama mimi nasema kila mmoja alifanya kazi ambayo ilikuwa inaonekana, na hata mpaka leo utawala huu uliofika, nashukuru Mwenyezi Mungu ametuletea nabii ambaye sasa hivi tunaona dogo na kubwa, na tusiloliona na tusilolitegemea kuliona tunaliona.